Muulizaji anasema, kipi kizingatiwe katika ruhusa ya kutokufunga safarini? Ni masafa au tabu, yani mashaka? Mfano, mtu akitoka Alhail mpaka Udhaiba anasali safari, je, pia anaweza kufungua, yani kula katika mchana Ramadhani pindi akitoka Alhail mpaka Udhaiba kwa kuchukua ruhusa ya msafiri kula? Jawabu ya wenye ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja illa au sababu ya hukumu ya kujuzu kufutari mchana wa Ramadhani katika Qur'ani kwa ujumla, yani kaitaja bila ya qaid, kaitaja ikiwa ni mutlaq kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Pale pengine waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yani na atakayekuwa mgonjwa au yumo safarini basi alipe idadi ya siku alizokula kwa siku nyinginezo au katika siku nyinginezo. Kwa hivyo kataja alikuwa mgonjwa au safarini bila kubainisha ugonjwa gani au safari gani. Kwa hivyo imekuja ile illa ikiwa ni lafdh mutlaq, yani ilikuwa haina kidhibiti, haina sifa maalumu, na maulama wakasema hapa inakusudiwa kwamba safari yoyote na ugonjwa wowote. Hii ni kauli moja, na kauli nyingine inasema la, inakusudiwa hapa ugonjwa ule ambao utamletea mashaka mtu ikiwa atafunga na usumbufu, na vile vile msafiri kama atapata mashaka au atapata usumbufu kama atafunga. Na kauli nyingine ni kwamba ugonjwa ule ambao kama mtu atafunga basi maradhi yatazidi. Kwa hivyo katika hali kama hii anaweza kula. Na vile vile msafiri kama atapata mashaka ambayo atamletea madhara katika nafsi, atamletea madhara katika nafsi, anaweza kula. Kwa hivyo maulama wamejaribu kuiwekea vidhibiti hii sababu ya hukumu hii ya kuruhusiwa kula mchana Ramadhani kwa msafiri na mgonjwa, lakini katika Qur'ani imekuja kwa ujumla. Kwa hiyo wenye elimu wanasema ile kusafiri peke yake ni sababu yenyewe ya kumruhusu mtu kufunga, na bila shaka mtu hawi msafiri mpaka awe kavuka hayo masafa yaliyotajwa au yaliyoashiriwa nayo. Kwetu sisi ni kilomita 12 ikiwa atazivuka mtu baada ya kutoka katika mji wake, hapo nakuwa ni msafiri. Lakini je, ataruhusiwa kula akishavuka tu masafa hayo au kuna vidhibiti gani? Ndio kama tulivyosema, hizi ni ijtihadati za maulama. Mfano samahat Sheikhina al-Allama mufti mkuu wa Oman Sheikhina al-Khalili hafidhahullah wa raah, anasema inakuwa ni aula kufunga ikiwa mtu hana tabu yoyote katika safari yake, yumo katika raha wala hana usumbufu wote, basi aula kwake yeye kufunga apate fadhila za mwezi wa Ramadhani pamoja na fadhila za somo, ingawa anayo ruhusa ya kutokufunga maadamu kishakuwa ni msafiri. Na ikiwa anapata usumbufu katika safari yake, pana mashaka ndani yake na usumbufu, basi inakuwa ni aula kwake kula. Lakini vinginevyo ikiwa tu msafiri, basi inakuwa tayari anayo ruhusa ya kufungua. Kwa hivyo hili ni suala kama nilivyosema limekuja kwa ujumla katika Qur'ani, lakini maulama ndo wametegemea kuangalia zile hali. Kwa mfano imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walisafiri pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi yao wakawa wamefunga, baadhi yao wamekula. Na safari za zamani zilikuwa ndio hivyo za vipando kama ngamia, na wakati mwingine wanashuka wanakwenda kwa miguu. Kwa hivyo bila shaka ilikuwemo ndani yake namna fulani ya mashaka na usumbufu. Kwa hivyo walikuwa wengine wamefunga, wengine hawakufunga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakosoa hawa waliofunga wala wale waliofutari.
Waliokuwa wamekula mchana. Lakini ilipofika pahali ambapo tayari wanakaribia yani kukutana na maadui, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, kesho nyinyi au mnakaribia kukutana na maadui zenu, na kufutari ndio kutakupeni nguvu zaidi ya kupambana na maadui zenu. Kwa hivyo akawaamuru waftari, na hapo ikawa ni amri kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo wakafutari. Kwa hivyo kwa kuzingatia mazingira haya ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wenye elimu wanasema ikiwa mtu anasafiri basi anayo ruhusa akishafikia hadi ya kuwa ni msafiri, lakini ikiwa hakuna tabu yoyote, ana raha katika usafiri wake, hapana mashaka wala usumbufu, basi aula kwake yeye ni kufunga. Vile vile wamesema maulama, ikiwa mtu anatoka makusudi kwenda safari kwa ajili ya kutafuta ruhusa ya kula mchana, basi huyo anakuwa haruhusiwi kufungua, kwa sababu anasema huyo anakimbia haki, na katika misingi yao man farra anil haqi rudda ilayhi, atakayekimbia haki basi atarudishwa. Kwa hivyo kama lengo lake ni kusafiri au kutoka katika masafa ya safari kwa ajili ya kuruhusiwa kupunguza sala na kwa ajili ya kupata ruhusa ya kula mchana, kama anakusudia hivyo, wanasema wenye ilmu haruhusiwi la kupunguza sala wala haruhusiwi kula mchana, kwa sababu nia yake yeye ni kutafuta ile ruhusa tu ya kupunguza sala na kula mchana. Penginevyo kama ni safari ya kawaida bila kuwa na nia hiyo, basi ruhusa nayo, lakini aula kwake yeye ni kufunga kama hapana usumbufu wowote wala tabu yoyote katika safari yake. Wallahu a'lam.